Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa yule ambaye kwamba anaitaka shufaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, basi awe ni mwenye kufanya hayo ambayo kwamba tunayataja, au ni mwenye kuyazungumza haya tunayoyataja. Uwe na at-tardid khalfa nida. At-tardid khalfa nida ni kuitikia, ni kuomba dua baada ya adhana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyoko ndani ya Sahih Bukhari akisema, man qala hina yasma'u nida, yule ambaye kwamba atakayesema baada ya kusikia muadhini, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wassalati alqa'ima ati Muhammada nilwasilata walfadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta halat lahu shafaati yawm alqiyama. Yule ambaye atasikia muadhini baada ya adhana akaomba dua hii, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wassalati alqa'ima ati Muhammadan alwasila au sayyidana Muhammad nilwasila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu, mtu huyu Bwana Mtume Muhammad amechukua dhamana siku ya Kiyama atampa shufaa yake, kwa sababu akasema halat lahu shafaati yawm alqiyama. Kwa hivyo Muislamu, ikiwa wataka shufaa ya Bwana Mtume Muhammad, usidharau dua hii baada ya kusikia adhana. Ni jambo dogo kulitemka, haichukui muda mrefu, lakini ina thamani na faida kwa yule ambaye kwamba atakayetemka siku ya Kiyama, utakuwa ni mwenye kuvutwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingizwa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie ndimi zetu ziwe ni zenye kusoma dua hii baada ya adhana, ili tuwe na Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa.